Baada ya kifo cha aliyekuwa Malkia wa Uingereza Elizabeth II, aliyedumu kwa muda mrefu zaidi nchini Uingereza, aliyefariki akiwa Balmoral akiwa na umri wa miaka 96 baada ya kutawala kwa miaka 70. Prince Charles wa Wales ndiye atakayerithishwa mikoba hiyo ya kuiongoza Uingereza. Prince Charles ni nani? Charles Prince of Wales kama wengi wanavyomtambua hivyo. Jina lake kamili ni Charles Philip Arthur George, aliyezaliwa Novemba 14 mwaka 1948. Ndiyo mtoto mkubwa na mrithi wa Malkia Elizabeth II. Pia anajulikana kusini magharibi mwa Uingereza kama Duke wa Cornwall na huko Scotland kama Duke wa Rothesay. Anashikilia taji la mrithi wa kiti cha enzi kwa muda mrefu zaidi katika historia ya Uingereza baada ya kupokea jina hilo mnamo mwaka 1952. Yeye pia ndiye mrithi mzee zaidi wa kiti cha enzi baada ya Sofia wa Hanover, mrithi wa kiti cha Malkia Anne ambaye alikufa mnamo 1714 akiwa na umri wa miaka 83. Prince Charles ambaye ni baba wa William na Harry ndiye atashika kiti hicho. Prince Charles alirithi pia cheo cha ufalme wa nchi huru 14 zilizoitwa Commonwealth Realms. Yeye pia ni mkuu wa Jumuiya ya Madola, bwana wa maeneo yaliyopo chini ya taji la Uingereza na mkuu wa kidunia wa kanisa la Anglikana nchini Uingereza. Moja kati ya vitu vya kwanza atakavyofanya ni kuamua kama atatawala kama Mfalme Charles wa tatu au kuchukua jina lingine. Kwa mfano, jina la babu yake George wa sita lilikuwa ni Albert, lakini alitawala kwa kutumia mojawapo ya majina yake ya kati. Charles anaweza kuchagua kutoka kwenye mojawapo ya majina yake manne, Charles Philip Arthur George. Sio yeye peke yake anakabiliwa na kubadilisha jina lake, ingawa yeye ndiye mrithi wa kiti cha enzi. Prince Williams hatakuwa mkuu wa Wales moja kwa moja. Katika muda wa saa 24 au zaidi baada ya kifo cha mama yake, Charles atatangazwa rasmi kuwa mfalme. Hii itafanyika katika kasri la St James huko London, mbele ya baraza la sherehe linalojulikana kama baraza la kukabidhi mamlaka. Baraza hili linaundwa na wajumbe wa baraza la siri, kikundi cha wabunge wakuu wa zamani na wa sasa na wenzao, pamoja na baadhi ya watumishi waandamizi wa serikali, makamishna wakuu wa Jumuiya ya Madola na meya wa London. Ishara ya juu ya kukabidhi mamlaka itakuwa ni kutawazwa, wakati Charles atavikwa taji rasmi. Kwa sababu ya maandalizi yanayohitajika, kutawazwa hakuwezi kutokea mara moja tu baada ya Charles kukabidhiwa madaraka. Malkia Elizabeth alirithi kiti cha enzi mnamo Februari 1952, lakini akatawazwa Juni 1953. Kwa miaka 900 iliyopita, kutawazwa kumefanyika Westminster Abbey. William the Conqueror alikuwa ni mfalme wa kwanza kutawazwa huko na Charles atakuwa ni wa 40. Kutawazwa ni huduma ya kidini ya Kianglikana inayofanywa na askofu mkuu wa Canterbury. Katika kilele cha sherehe hiyo litawekwa taji la St Edward juu ya kichwa cha Charles, taji thabiti la dhahabu lililoanzia 1661. Hiki ndicho kitovu cha vito vya taji kwenye mnara wa London, na kwa sasa huvaliwa tu na mfalme wakati wa kutawazwa kwenyewe.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.